Mungu wa Lusia, wanadharau mtumishi aliyembeba Mungu muumba mbingu na nchi. Hawajajua Mungu aliyekaa ndani yake jinsi alivyo na nguvu. Nawapa pole. Hatari. Mwanaelikimu uliyeingia miguu yote kwa Mungu aliye ndani ya askofu wa Mungu Lusia, usijidharau. Kama ambavyo tunamwona mtumishi wa Mungu Lusia aliye mbele, hajidharau kwa chochote. Wapiga hesabu, ninasema hivi, mimi ndio malikia wa mwisho. Kama huna Mungu mwenye macho ya rohoni akaangalia akakupa na sauti ya kusema juu ya hicho kiumbe kinachojisifia hivi, si unaanza vibrate. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani. Baadaye unajikuta unakata tamaa. Nakwambia kwa Mungu wa Lusia hakuna kukata tamaa. Ilianza kazi ya saa 1 mpaka saa 8. Tumemwambia Mungu wa Lusia lazima hapa hapa na ijulikane. Na ni kweli walisoma black number. Hey, walisoma black number. Wakasema ni kweli tunatoka. Kaeni. Si mlikuwa mnamtafuta Lusia? Mkajua ni Lusia wa kawaida, si mweusi, si mfupi. Sasa mkumbe aliye ndani yake ni moto ulao. Yeye akiamua kupuliza anapuliza kweli kweli. Mungu wa Lusia atukuzwe. Yeye ni Mungu. Anasema Bwana ni mwema na ni ngome siku ya taabu. Mungu wa Lusia anajitambulisha hapo. Sikia Lusia, mimi ni Bwana wako, Mungu mwenye nguvu, Mwokozi wako, ngao yako, tumaini lako, mwamba wako, maficho yako siku ya taabu. Wewe unafikiri ilikuwa sio taabu ile siku ile jiji? Ilikuwa taabu. Ilikuwa taabu. Lakini ashukuriwe Mungu anayejitambulisha. Anasema usiogope Lusia. Mimi Mungu.